Pale uweze ukawa yani sio Michael Sarpong tu, kikosi kile chote msimu uliopita, msimu huu hakuna mchezaji anaweza kufight kwenye kikosi hiki hapa.
Haya, basi sawa. Hapo bana kuna taarifa kutoka kwenye gazeti la Jamhuri. Inasema GSM anawekeza ngapi Yanga? Tuanze wewe kama shabiki wa klabu ya Young Africans, unafahamu GSM anaweka kiasi gani Yanga?
GSM kuwekeza sifahamu kwa sababu nafuatilia sana, ila mambo yanakuwa mengi, unakuta taarifa hii, unakuta taarifa hii.
Sawa, sasa hapa ndo kuna mzee kama unamfahamu MZEE Magoma. Anazungumza, anasema MZEE Magoma anachofanya ni kuisaidia klabu ya Yanga ili mashabiki wajue kitu gani kinaendelea. Wewe MZEE Magoma unamuelewa ama humuelewi? Ana hoja ama hana hoja?
Kwanza ili ujue MZEE Magoma ana hoja, kesi yake imepuuziwa na ndio maana ikarudiwa upya. Kesi imehojiwa, bado Yanga ameomba kesi ianze kusoma upya. Kwa hiyo ni mojawapo ya kusema kuwa Magoma hana hoja aina yoyote. Hivyo.
Unamuona Magoma hana hoja.
Hana hoja, ni chawa kama chawa.
Kashinda kesi yule ujue lakini.
Sio kashinda, yule ni chawa, kuna watu wanamwagiza. Sio akili yake Magoma.
We. Eh?
Wewe unamuona.